Tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wanatafuta mabaya yako, wanayazungumza kuliko mazuri yako. Unaweza ukawa unafanya jambo zuri katika familia yako, umewajengea nyumba, umewasaidia, umewasomesha, wamepata kazi, ukafanya jambo moja, yule kijana uliyekaa naye miaka 7 nyumbani anazungumza hilo baya kuliko mazuri uliyomfanyia. Hata pale ofisini umewasaidia watu wamepandishwa vyeo, umewasaidia watu kwenye mambo mbalimbali kama kiongozi kwenye ofisi yako, umewasaidia watu connection mbalimbali, lakini ukipata baya moja wanalizungumza kuliko mazuri yako. Tunaishi kwenye jamii ambayo mkeo anakutegea ufanye kosa moja, alizungumze maisha yake yote na anasahau mazuri yote, anashindwa kusamehe, anashikilia baya moja, analizungumza na watu wanazungumza mabaya yako. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mume anasubiri mwanamke afanye baya moja, anasahau mazuri yote, kwamba ni mama watoto wake, alibeba mimba miezi 9, alimvumilia akiwa analala chini, anasahau yote, anazungumza baya baya baya. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanazungumza makosa yako kuliko mazuri yako. Tena ni watu ambao uliwatendea mambo mema, uliwasaidia, watu ambao hata anapozungumza unasema, unajichunguza, nimewahi mkosea wapi? Unagundua hakuna sehemu uliowahi kumkosea. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanazungumza mabaya yako yanakwenda maili nyingi, yanakwenda maili nyingi. Na usiombe ukawa kwenye majivu na ukakutana na watu ambao wanazungumza chanzo cha wewe kwenda kwenye majivu badala ya kutoa solution. Katika ibada ya asubuhi ya leo, be part of solution. Ukiona mwenzako yupo kwenye majivu, zungumza maneno ya kumtia moyo, usieneze mabaya yake, muombee.